Ungo wa points 3. Bwana Simba, unaionaje leo? Kwanza kikosi kimekuridhisha na performance yenu ya leo?
Yaani mechi ya saa 9 ilikuwa sio mechi ambayo ya kugombea ambacho kitu kikubwa ambacho unaweza kusema wachezaji wajitume. Mechi wamecheza tu simple, wamecheza mpira, wamejitahidi. Tunashukuru Mungu mpira umeisha, Simba amepata pointi 3 na goli 1. Tunamshukuru Mungu, tunasikilizia saa 1 tuangalie watani zetu pamoja na wadogo zetu Azam. Mpira tuburudike, mpira ni burudani.
Inaonekana kuna sehemu ambayo mlishikwa nyinyi sana na Coastal Union. By the way, kipindi cha pili kile ukiangalia Coastal Union waliwashika kweli kweli, right? Iliwashika wapi Coastal Union na mlifeli wapi kipindi cha pili?
Unashindwa kuelewa, Coast lazima awe ni mtu ambaye anakuja kwa kasi kwa sababu yeye nafasi ya tatu anaitaka, lakini Simba tumecheza kwa mpira ambao wa kawaida. Hata mwenyewe umeangalia wachezaji wamecheza kawaida na tumefanya hesabu nyingi yote, kocha kaangalia wachezaji wake ili yani anajiridhisha vipi kuhusu wachezaji na kabadilisha wachezaji wengi kuliko Coast, lakini Coast kwa sababu yeye anakitaka kitu fulani ndio maana aliipania mechi akacheza kwa uwezo wake wote. Ujue Coast pale kamaliza uwezo, lakini kama Simba angemaliza uwezo wote zile goli 5 zilizofungwa na Azam mimi ningezipita, maana yake ningempiga hata goli 10. Lakini Simba tumeenda tumecheza mpira wa kawaida, mpira wa burudani, na tumeona wachezaji wetu wamejituma, wote wamecheza. Tunashukuru Mungu mechi imeisha basi. Lakini tukisema eti labda walituzidi Coast, hawana cha kutuzidi kwa sababu mechi iliyopita walipigwa 5. Na wao wamesema waoneshe uwezo wao, ndio maana hata Coast walikuwa wameingia sana miguuni. Ukija kuangalia hata refa naye, refa bado ni haonekani upande wa pili, anaonyesha kabisa yule ni refa ambaye akachezesha hata timu kwa ndugu zake huko. Kuna timu ambazo akatafuta hata wazazi wake ambao hata babu, wajukuu, wadogo zake hawachezeshe kwa sababu Kayoko anaonekana ni mtu ambaye anabeza sana. Kuna kadi ambayo katupa sisi ya njano ya Ngoma. Ngoma iko paswa kutoa kadi. Wenzetu mwasi wako wanatukata lakini kadi kwa atoi. Yani Kayoko anaonekana kabisa damu damu, yani yule ni shabiki wa Yanga na ana kadi ya wanachama, kwa sababu yule mimi namuona kabisa mechi yetu yani leo. Yani yeye mechi yote anachezesha Kayoko. Basi lazima ukose malalamiko, lazima upate malalamiko kwa Simba. Kayoko mechi zetu hatutaki achezeshe.
Wewe unalia na Kayoko.
Kayoko sisi hatutaki mechi zetu achezeshe, kwani refa yeye peke yake? Wapo kibao.
Kwa Ngoma kustahili kupata kadi nyekundu.
Ngoma sio kadi nyekundu, hata kama kadi nyekundu basi Coast nao wanapaswa wapate nini? Kadi nyekundu. Kwa nini Coast kwa wamekata watu na anabeba hata kadi hatoi? Maana yake yule anaonekana anaibeza sana Simba, anaonekana analo analolitaka. Tayari kashamharibia kadi yake nani Ngoma kwenye akili yake, kashamba kadi nyekundu. Kimchezo ushamtoa. Maana Kayoko kama hawezi kuchezesha mechi nyingine, akachezeshe kwao, aende na mikoani kwao kwa akachezeshe Kayoko kwenye mechi zetu sisi Simba hatumtaki. Yaani mashabiki wote wa Simba washasema kabisa Kayoko hatumtaki. Mechi zetu kwani hamna marefa wengine mpaka wanatuletea Kayoko? Kayoko hatumtaki.
Na wewe pia humtaki Kayoko?
Mi siwezi nikazungumzia kwenye swala la marefa kwa sababu najua refa kama refa ni binadamu, so kwenye kukosea kupo, na pia siwezi nikazungumzia kwenye hilo swala. Mimi ninachozungumzia ni kuhusiana na timu yetu kama timu yetu. Mimi kwanza naipongeza timu yetu kwa kupata ushindi wa leo, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo havijakaa sawa, ila nadhania kama mwalimu akiviweka sawa vitaendelea kuwa vizuri. Timu yetu unaiona kwamba kuna kitu kinatengenezeka tofauti na tulipotokea. Kwa mpira inayocheza na mpira uliotoka msimu uliopita vitu viwili tofauti. Kwa sasa hivi tunafurahi, mimi kwa upande wangu binafsi siwezi nikazungumzia kwa mashabiki wengine. Kwa upande wangu binafsi nafurahi kuona timu ina vijana wengi. Lakini kitu ambacho ningeshauri kidogo kwa viongozi wangu wa klabu ya Simba, kuna kitu ambacho nimekiona. Steven Mukwala ni mzuri kwa sababu yeye asubiri mpira. Steven Mukwala ni mzuri asubiri mpira, lakini angehitajika awe namba 9, ule namba 9 Kapliko ambaye ana uwezo wa kukaa pale nafasi ya mbele. Steven Mukwala acheze kama namba 10, mtu ambaye anatoka toka, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata game tuliocheza na Dar es Salaam Young Africans, alikuwa Steven Mukwala anatembea sana. Ibrahim Bacca alikuwa anakaa mwenyewe, alikuwa anabaki mwenyewe. Kwa hiyo inatakiwa tupate namba 9. Lakini kuna namba 9 ambaye tunayo ambaye ni nani huyu? Wanamuita huyu Alosuka, anaitwa nani huyu? Jamaa Fred Michael Koublan.
Aloshuka nani? Fredi. Yeah.
Kuna vitu vinavyoendelea kati yake na klabu, lakini tunatamani sana angeweza kuwepo pale mbele, leo tungepata magoli mengi.
Wewe unalia na Freddy Kouablan awepo.
Fred akiwepo, Fred ni mtu ambaye anasimama. Akisimama Mukwala akitembea inaweza ikapatikana magoli ya kutosha pale mbele.
Bana, mimi nawashukuru ndugu zangu.
Nashukuru.